Boda 1000 wamesajiliwa rasmi na kupewa beji za kujitambulisha kaunti ya Samburu ili kuhakikisha usalama wao wanapoendesha kazi zao. Shughuli hii ilifanyika wakati wa kuzinduliwa kwa rasmi kwa madereva wanaotambulika kwa tabia na kazi yao nzuri. Hatua hiyo itahakikisha kuwa kila mmoja wa wahudumu hao wa bodaboda atasajiliwa na atakuwa na nambari yake inayomtambulisha. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Samburu.
Kunisaidia kualika hao watu wengine wakubwa. Karibu sana.
Mtu amefanya hapa amesema ati bodaboda contributes a lot to our economy. That is very true. Na mkiangalia, that's the reason why mnaona our president, His Excellency the President Bwana Dr. William Ruto amekuwa so much concerned na anafanya a lot of interventions towards helping the bodaboda people. Na that what tells you is that serikali ya Kenya inajua nyinyi you are very important people and you contribute so much to the economy of this country such that hatuwezi tukataka kupoteza this sector towards improving uchumi ya Kenya. So mimi kenye ningewaomba kama wanapikipiki wa hapa Maralal, tafadhali tushirikiane na nyinyi ili tuweze kuinua uchumi ya hapa Samburu na ya Kenya yote kwa kijumla. Na hiyo ni kuonyeshana ya kwamba going forward sisi kama serikali kuu kutoka the Office of the County Commissioner and the County Government tutashirikiana na nyinyi kuensure ile yote mnataka tutekeleze katika kiwango chetu tunatekeleza.
Hii mipangilio yenye mmepanga. Bodaboda sector ni sekta moja ya maana sana katika economy ya Kenya na katika mambo ya usalama katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo viongozi wa bodaboda wenye mmechukua hili jukumu la kuweka watu wetu pamoja, tunawashukuru sana. Kwetu sasa nitakuuliza, license iko wapi? Insurance iko wapi? Lakini hiyo sio kusema kwamba tulegee. Shule ziko hapa, waheshimiwa wako hapa, wanaweza negotiate na these driving schools at least, hata kama ni bei ya driving licenses na mambo ya training iteremshwe kidogo, at least watu wetu drivers wa bodaboda waweze kupata masomo na kupata licenses zile kwa bei.
Kuwa na event ya kulaunch cards yetu ama kitambulisho cha kazi cha bodaboda.
Iko kwa jina ya chairman yako. So from tomorrow unakuja ofisi, unaandikiwa barua, unaenda hapo, unapeana details zako, kila kitu, unapigwa picha, unalipa 200, then unapewa.
Tuliamua kuweka hiyo mikakati kwa sababu ya mambo ya usalama.
Sawa sawa? Yeah. Chairman yako atashughulikia, kuna ration kidogo na siwali peana.
Sasa tumeamua kusema ya kwamba kila pikipiki ambayo ni ya bodaboda lazima awe registered, apitie kwa ofisi ya bodaboda, apeana details zake, tumtengenezee kipande kitambulisho ambaye itaweza kumsimamia anapobeba.
So tutakupea chairman na state, yeye atakufikishia maharagwe kidogo na mchele kidogo. Sawa sawa? Yeah.
Kwa hivyo customer yoyote ambaye unabeba unaonesha wewe ni namba ngapi na unabeba kwa stage gani.
Asanteni sana kwa kukuja. Yeah.
Kuja leo kulaunch hiyo badge ya bodaboda na tumefurahia sana kulaunch hiyo badge kwa sababu saa hizi watu wengi wa bodaboda wanajiingiza, sio sisi wenye hawana hiyo badge. Sasa kwa saa hizi tunaomba customer wetu saa hii kuanzia leo tunaenda kuchukua hizo badge, na ukibebwa na customer tafadhali, customer ukibebwa na mtu ya bodaboda angalia badge, ndio kitu yoyote ikipotea unahakikisha hiyo namba umeijua vizuri, na ukienda hata kuripoti unaelekeza hiyo OCS. OCS alikuwa kwa hii mkutano akajua hiyo nini hiyo namba, sasa itakuwa rahisi.
Namna kwa